Isiyopendeza. Why am I saying so? Ungepata nyumbani mko na makuzuu, uko na mabru, uko na watu wa pale, masiste, na juu mzazi wenu anajua tabia yenu, kuna baadhi ya watoto ambao ungewatembelea waambie, haya jamani, si leo tupike kauji, nakwambia hapana, unga umewekewa roadblock, hauwezi kuguswa, hauwezi kuguswa.
Mhm. Masiste wote wote. Eh. Wa.
By the way, kulikuwa na watu ambao ni wale wa kujinyima sana.
I fail to understand mbona mtu ufike to an extent ya kuweka roadblock kwa chakula.
Sasa ngoja, roadblock unajua imewekwaje?
Mm.
Kitambo ilikuwa inawekwa so funny.
Mm.
Kwanza kwa unga, mama kabla atoke, kiganja chake cha mkono ana hiyo ni mark.
Mm. Mm. Anaweka ndani.
Sasa unajua ukichota atakuja apime kwa
Wa. Eh, aone.
sasa hakuna vile utatoa hiyo roadblock, lazima umeshikwa, umeshikwa.
What?
You see?
Umeshikwa tu. Mm.
Sasa ameweka kale ka mkono hivi, na wewe ukikuja uchota alafu weke kako, akikuja kurudisha hivi, fingerprint not matching, not matching, not matching.
Mm. Ataona. Haitoshi. Eh.
So red, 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 the Bluetooth device cannot inakuwa sasa shida.
Inaanza kuweka red, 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 red. Mm. Kekundu, kekundu, kekundu everywhere.
Sasa I was wondering, mbona uwe hivyo? Na do you know that we have some people ambao hadi kwa karne hii ya 21 bado wanafanya vivyo hivyo?
Mm. But why?
Why? I'm asking.
Because, even the Bible itself inatuambia kwamba we shouldn't worry about tomorrow.
Tomorrow, because tomorrow worries about itself.
Ati tukule hii kidogo alafu kesho tutakula hii nyingine. Na tusipofika kesho, in fact we shouldn't be even thinking about tomorrow.
Ndio.
Let it tomorrow be.
Na
Mungu anaweza amua tukwame tu leo tu mchana wake tu all through.
Simi huwa nakuambia kwamba we live today. Tomorrow is by God's grace.
Like yesterday, you see, yesterday I had some chicken and I remember ukisema kwamba tusijisumbue na mambo ya kesho.
Sumbue na kwamba kesho tutakula nini.
Sasa kuna ile nilikuwa nimetenga nikasema hii kesho nikitoka Samaritan asubuhi nakujia.
Hii oh, hata sio hata unabeba. Ai!
Nikitoka Samaritan asubuhi hapa ndo naanzia.
Lakini we mama mchoyo sana.
Nikakumbuka tu sauti yako, nilimeza yote.
Ah! Hivi unaona sasa? Wacha sasa wewe, wacha wewe umenyinyima na huko. Sasa wacha mimi nitakuja nayo nakula tu na unaona.
Eh, eh. Hapana, usikuwe hivyo.
Wewe unaninyima.
Hapana, okay.
Like hata unieki kwa mawazo yako.
Nilikuwa nimekuweka ndio nikakumbuka oh, wewe hupendi kukula.
Ukanifuta.
So nikasema hata hakuna haja.
Sasa oo, unatumia hiyo kama excuse.
Lakini si ukweli hupendi kukula.
Ai, sasa nyama unaninyima. Wewe ungeleta ningekataa.
We mwenye nyama inapikwa wewe unasema tu nataka vipande viwili. Like who does that honestly?
Bora supu.
Vipande viwili.
Supu sawa.
Eh, Jehovah.
So I was wondering why are some people from those days who are still using the same technique to minimize or to cut some cost on budget and do some stuff ambayo kidogo watoto wa karne hii watakukataza, bwana, wewe mzee, wewe mama, wacha upuzi, wacha upuzi.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Unajua wale wa kitambo walikuwa wanaelewa. So mzazi amekuwekea roadblock vile inamaanisha you have no access, but you can.
Eh, wadi wanaogopa. Mm. Mm.
Yani access is there but it is not guaranteed.
Eh, it's not guaranteed. You have the phone, it has a password. But sasa there's no way, there's nothing you can do. The phone is there, yes, but you don't have the password.
There's nothing you can do. The phone is there, yes. The password, it is not there.
Eh.
So that was something, an insight ambayo niliona, and nilikumbushwa na picha fulani ambayo niliona kwa mtandao, kiganja cha mkono kuna jamaa akakuwa ameandika, najua ama Gen Z cannot relate this one, watadhani ni game.
Mm. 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 Mm.
Si game bro, hiyo sio game, hiyo ni to cut it's called a technique ya kucut on cost of spending.
Ati ni game. Mm.
Hivi wewe unafikiria tu kuhusu kesho and all about kesho, you see?
Eh. Alafu kuna wale.